Ubora na ubunifu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza MWAUWASA katika kusimamia miradi mbalimbali mikubwa ya maji katika mkoa wa Mwanza umefanya kuvutia nchi ya Kenya, Uganda, Afrika Kusini na Brazil kuja kujifunza namna bora ya utekelezaji wa miradi ya maji taka, yani Simplified Sewage, ili kuwasaidia wananchi wanaoishi kwenye mazingira magumu katika nchi hizo. Mradi wa maji taka Simplified Sewage uliotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza kwa ufadhili wa African Infrastructure Trust Fund, Benki ya Uwekezaji wa Ulaya na serikali ya Tanzania, ambao umetekelezwa katika maeneo ya Kilimahewa, Igogo na Mabatini jijini Mwanza, umekuwa kivutio kikubwa kwa mataifa mbalimbali kuja kujifunza mradi huo.
Kwanza niseme kwa zile mazingira tunaishi katika Kenya kama wakaazi wa makao holela, hali ni mbaya sana, na tumepitia changamoto nyingi za kuangalia mambo ya uboreshaji wa mazingira. Kwa hivyo sisi tumekuja huku kusoma na kuelewa hii mradi mbadala, badala ya kukuwa na the normal sewer system, hii ni njia ingine ya simplified system ambapo sewage inatengenezwa bila ufurushaji wa watu. Kwa sababu Kenya unakuta lazima watu wafurushwe ndiposa mradi upite, kwa sababu wanatumia the normal sewer line ile inahitajika. Kwa hivyo hii mradi kwetu ni imetufungua macho kujua vile watu wanaweza boreshewa makazi bila kufurushwa.
We are here in Tanzania. Our main objective to come to Tanzania is to learn and to have experience on simplified sewer system, which we are told that is here in Mwanza. So we have spent here 4 days, and this is our last day. We have come to the field and see the real simplified sewer system which was built here. Because we also have the similar problem in Uganda, where we want also to scale up the similar project in our country.
Katika kutembea kwangu nimejifunza mengi, kwanza kwa sababu ya hii sewerage. Kwetu Kenya kama sewerage inatengezwa, lazima watu wafurushwe ndio sewerage itengezwe. But hapa watu bado wako hapa hapa na bado sewerage imetengezwa. Kitu cha pili nimejifunza usafi. Kuna usafi kwa sababu yani hiyo sewerage venye wameiweka katika hali ya usafi. Imefunikwa vizuri, hakuna mtu anaona. Yani mazingira yanaonekana yana fresh air. So tumejifunza mengi kwa sababu ya huu mradi. Tungekuwa na mradi kama huu Kenya, tutafurahi sana. But kwa sababu tumekuja huku, tumebeba kitu, tutaenda kuwaeleza venye tunaweza fanya, katika hali gani, tutaenda kukaa na watu wa community, tuwaeleze kama tunaweza pata kitu kama hicho, itakuwa bora kwetu wana Kenya.
Philibert Ishangoma ni meneja mradi wa UN Habitat na Dr. Timos Ndezi, mkurugenzi wa shirika la Center for Community Initiative, wameeleza sababu zinazowavutia watu kutoka mataifa mbalimbali kuja kujifunza ujenzi wa mradi huo.
Kwa wiki nzima tumekuwa na wageni kutoka Kenya, Uganda, Brazil pamoja na South Africa na Watanzania kwa ajili ya kujadili jinsi ya kuboresha makazi holela, na tumegundua kwamba MWAUWASA kama taasisi ya utoaji wa maji safi na salama na maji taka wamekuwa wakifanya miradi ya kuleta na kuboresha maji taka katika milima. Haya ni makazi holela. Ndio maana tukaona tuje tujifunze, tuone jinsi ambavyo taasisi ya kiserikali kama MWAUWASA inavyoweza kujali maslahi na maisha ya watu wa makazi holela. Na nafikiri watu wengi kutoka nchi hizi wamejifunza, kwa sababu huu ni mradi ambao ni wa kipekee sana. Kenya hawajaweza kufanya, Uganda na hata South Africa. Kwa hiyo imekuwa ni fursa pana sana kwa ajili yao, kwa ajili ya kujifunza, na ni matumaini yangu kwamba watakwenda kupeleka habari nzuri kwamba Tanzania tunayo miradi mizuri ya kujivunia ambayo tunaweza pia tukawaonyesha watu wengine kwamba inawezekana taasisi ikaweza kutoa miradi kwa ajili ya watu wanaoishi katika makazi holela.
Sisi tunafanya zaidi, kuna kitu wanaita soft component, yani unajua mradi uko mara mbili. Kuna hardware na software. Hardware ni hizi ambao MWAUWASA inafanya zaidi ya kuweka pipe, kuchimba mitaro na kujenga miundombinu. Lakini sisi tunafanya kitu kinaitwa software. Software inahusika zaidi na ushirikishwaji Wa jamii, kwa sababu miradi yote ni ya jamii. Mwisho wa siku tunataka jamii itambue kwamba ni miradi yao, waweze kuitunza na kuilinda ili iwe endelevu. Lengo kuu letu sisi katika hicho kitengo tu cha ushirikishaji wa wananchi ni kuhakikisha miradi inakuwa endelevu. Huwezi ukawa na mradi bila kuhakikisha wananchi kuona kwamba ni mradi wao, vinginevyo hautadumu. Kwa hiyo soft component tumekuwa nayo moja kwa moja, lakini vile vile tunasaidia katika kumanage mradi.
Tumaini Habibu ni mhandisi wa mazingira katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza MWAUWASA. Amesema mradi huo umesaidia kuhifadhi mazingira ya Ziwa Victoria pamoja na mazingira ya watu wanaoishi katika maeneo ya mwinuko na milimani.
Leo tupo na wageni wametoka Brazil, Kenya, South Africa, Uganda pamoja na Dar es Salaam. Wageni hawa wamekuja kujifunza namna bora ya kuboresha miradi ya majitaka kwa namna bora ya kuboresha miradi ya majitaka kwa njia rahisi, ambayo njia hiyo tunaita simplified sewerage. Mradi huu umenufaisha watu 2500 kwa sasa, lakini dhumuni lilikuwa ni kunufaisha watu 8000. Lakini kwa kuwa mradi huu ulikuwa ni wa majaribio, tunategemea baada ya hapo tutaunganisha watu zaidi kufikia hiyo dhumuni kubwa la watu 8000 waweze kuunganishwa. Baada ya kutekeleza huu mradi, kwanza magonjwa ya mlipuko ambayo yanasababishwa na maji taka yamepungua kwa wanajamii, lakini pia ile adha ya kwamba baada ya mvua walikuwa wanaachilia vyoo, uchafu unatiririka, ule ugomvi wa wanajamii wenyewe kwa wenyewe umepungua, wanaishi kwa amani, lakini pia hakuna tena uchafuzi wa mazingira umepungua kwa upande wa Ziwa Victoria.
Mradi huo wa maji taka unaotekelezwa jijini Mwanza umekuwa mradi bora barani Afrika. Idi Mumba, Global TV, Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.